Kwa sana Namungo kwa sababu movement zake anajua kujipanga, hata ukiangalia hapo timu inaposogea mbele unamwona anakaa katika nafasi sahihi. Hata hivi amepiga mpira katikati ya mabeki, ingawa ilikuwa bado ni offside, lakini ni shambulizi zuri sana ambalo anaonekana kabisa huyu jamaa ni striker ambaye ataweza kusaidia Namungo, kwa sababu Namungo wanatengeneza nafasi na unajua leo wanacheza na Azam FC, kwa hiyo ni mmoja wa washambuliaji ambao wanatarajiwa kufanya vizuri sana msimu ujao.
Hamisi Faki na wadha wa Namungo FC gongesha kwa kichwa kwa kifuani, shusha chini vizuri. Abdullah Khairi Sebo tambariza kumtafuta Bruce Kangwa Ambrose, ingiza katikati kumtafuta Ayubu Ruben Rianga, mchezaji wa zamani wa Coastal Union, anzisha pembeni kumtafuta Neva Tegere. Neva Tegere pigisha pasi moja nzuri kumtafuta Nicholas Wakila dada, finya mtu kumimina kosa majaro nzuri ile, ingia control Brichora Chilo zuia vizuri kule, bado Hamisi Faki control mpira katikati ya Frank Domayo, rudisha pembeni kumtafuta Edi Selemani Dinado, ingiza mpira mmoja mrefu nyaka kule golikipa Lucas Chendeja. Mashabiki wa Azam FC wanashangilia kweli kweli kikosi chao. Haya, ishaweka kifuani huko, kosea mpira ule Steve Davisabo Ari piga kisigino katikati kumtafuta Nicholas Wakilo wa dada, Nicholas Wakilo wa dada pigisha mpira mmoja mrefu kumtafuta Ayubu Ruben Rianga, bado kontrol mpira kwa Ali Niyonzima, kisha mpira katikati kumtafuta Frank Domayo, rudisha mpira katikati kumtafuta Saidi Selemani Dinado, na kwenda vijana wa Azam FC upande wa kushoto kule kumtafuta Bruce Kangwa Ambrose, kuja control mpira katikati Frank Domayo kwake, rudisha mpira Bruce Kangwa Ambrose, rudisha mpira pembeni kwa kumtafuta Domayo, Domayo bado pigisha mpira kati kumtafuta Neta Tegere, pigisha pasi ya upendo ile kumtafuta kwa Chora Chirwa, kibendera kipo juu huku kuhakikisha Obe Chora Chirwa imekuwa offside kule. Asante, mashabiki wengi kweli wamejitokeza hapa katika uwanja wa Chamazi, lakini pia Jirani Hamis Shabani utakuwa unatujuza matokeo ya timu ya wanawake kule, matokeo yao yapoje pale Karume katika mchezo wenyewe pia wa hisani ule. Anaweza pia kutuita na kutueleza matokeo yapoje kule. Haya, Hamisi Faki pigisha mpira mmoja mrefu kule, Steven Sey control Zagni Sabo Steve achie mpira pembezoni kule, Idi Kipagwile, Idi Kipagwile pigisha mpira kisigino pembezoni kwenda vijana sasa wana Mungu pembeni kabisa kule, Rogers Gabriel nipe nikupe, Idi Kipagwile bado control mpira pigisha leo pembezoni huko Gamba Kibili Charles Manyama kwa ni mpira wa kurushwa. Onge moja ya shambulizi ambao Namungo aweza kulifanya mbele kule, iliingiza mpira mmoja mrefu hivi ukapita katikati kwenye lango la klabu ya soka ya Namungo.
Mshambulizi kali ambao Namungo amelifanya dakika hii ya 20, 21 dakika amefanya shambulizi zuri, umeona movement nzuri ili Kibagula ameenda anapiga cross, lakini mpira katikati ya goli ambapo Six Sabia atakao angeweka mguu kidogo iguse kwa goli. Nimeangalia Namungo wanapokuwa wanashambulia na kwa upande wa Azam wanaongeza kasi kidogo tofauti na msimu uliopita. Kiukweli kabisa naangalia hawa ni timu ambazo zimeweza nafasi ya 3 na 4 msimu uliopita, inaonekana alistahili kwa sababu ile energy aliyomalizia ligi na ndio ile energy ameanza nayo ligi msimu huu. Kwa hiyo ngoja tuangalie inaendaje, lakini mpaka sasa hivi nikiangalia Namungo ni hatari zaidi kwenye lango la Azam kuliko Azam walivyokuwa hatari kwenye lango la Namungo.
Katikati Frank John kisha mpira juu huku Zagni Sabo Steve achisha mpira upande wa kulia kule kumtafuta Rogers Gabriel, kisha mpira mmoja mrefu kumtafuta Steven Isei huko ng'ang'ana huko Steven Isei, bonge moja la mtu Steven Isei pikisha auta pembeni huko nzuri wako uzuri na mchezaji Abraham Morris Ambrose katikati Abdallah Kheri Sebo alisha mpira uwanja wa kulia kumtafuta huku mchezaji Nicholas Wakilo Wadana achia mpira kumtafuta Neva Tegere, Neva Tegere, Neva Tegere katikati kwake Ali Niyonzima kontrol mpira maridadi kweli kweli, kisha mpira kati Neva Tegere zunguka uwanja mzima Neva Tegere kwake Frank Domayo Chumvi alisha mpira mmoja mrefu kwa pembezoni huko pembeni kumtafuta Obrey Chola Chirwa huku Chirwa bado Chirwa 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 ng'ang'ana huko Chirwa Chirwa ng'ang'ana huko na Frank John anaotoa mpira nje ule unakuwa ni kona elekezo katika lango la klabu ya soka Azam FC. Dakika 22 hiyo inakwenda dakika 23, Azam 0 Namungo 0. Kumbuka Namungo FC watakuwa na kibarua pevu dhidi ya Azam, dhidi ya Simba kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha wiki inayokuja. Haya, Sikiliza hiyo kona hiyo inapigwa kuelekezwa katika lango la klabu ya soka la Mungu, pigisha kule ndio vizuri kule na Hamisi Faki control kumpira katikati, Idi Selemani Idi Nado tisha mtu vizuri Selemani badilisha upande mpira kushoto kumtafuta Bruce Kangwa Ambrose anapigisha majaro moja ndefu kule, gonga kichwa pembezoni kule, anaunyaka golikipa Lucas Chembeja. Control mpira pembezoni huku Said ni Charles Manyama. Wameanza vijana Namungo FC katikati, Sixtus Sabilo anakwenda na mpira, pigisha kanzu moja matata, Sixtus Sabilo, Sixtus Sabilo bado anaenda mpira pembeni kumtafuta Steven Sey huku nyaka golikipa Nabi mapigano kisu na dunda ya kwanza ile, dunda ya pili naambiwa kwamba tambaliza mpira ule upande wa nyuma huko kumtafuta mchezaji Agre Morris Ambrose katikati kwake Neva Tegere, rudisha mpira nyuma kwake Agre Morris Ambrose, rudishia tena Neva Tegere kwake Abdullah Kheri Sebo, sentafu wa kikosi cha Azam FC, anzisha upande wa kushoto kule kumtafuta Bruce Kangwa Ambrose, Bruce Kangwa rudisha mpira huko nyuma kumtafuta sasa Agre Morris Ambrose, 1 2 3, pigisha.